Hapa ni Ihumwa Dodoma, na kama unavyoshuhudia wasanii leo wamepata nafasi ya kutembelea huu mradi wa treni ya kisasa ya umeme, ambapo kwa hii phase ya pili ama hii hatua ya pili ambapo inaanzia Morogoro inapita hapa Dodoma alafu na kuelekea Singida. So wamekuja kuangalia namna ambavyo mradi huu umefikia hatua gani, na tutapiga nao story wasanii, lakini pia wenyeji ambao watatufahamisha kuhusiana na mradi huu. Na huyu ni mwenyeji wangu katika mradi huu, kiongozi kwema.
Kwema sasa, karibu sana.
Unaitwa nani na nafasi yako?
Mimi naitwa Engineer Matesh Tito, ni meneja mradi wa kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Morogoro mpaka Makutupora chenye jumla ya kilomita 422.
So far imefikia wapi kwa hapa?
Kwa sasa maendeleo ni mazuri na mpaka kufikia mwezi wa tano maendeleo yalikuwa ni asilimia 62.53 mpaka kufikia mwezi wa tano, lakini kwa sasa hivi tuko mwezi wa sita katikati, almost tumemaliza, tunategemea maendeleo yatakuwa ni zaidi ya asilimia 65.
Sawa, leo umepata nafasi ya kutembelewa na wasanii. Kwenu kama watu wenye mradi mna lipi la kuzungumza?
Sisi tunashukuru sana, tunashukuru timu nzima ya Nandy Festival. Nafasi kama hizi kwa kweli ni nafasi adimu na tunafurahi kwamba mmetukumbuka, mmeona na nyinyi kuja kuongeza juhudi kwenye kuangalia miradi au kukagua hii miradi. Hii miradi inaendeshwa kwa kodi zetu sisi wa Tanzania na ni miradi ya Watanzania wote, na kila Mtanzania anaweza akaja akaitembelea. Kwa hiyo tukipata kundi kubwa, kundi adimu kama la wasanii ambao wamekuja leo, kwetu ni faraja kubwa, wanakuja kutupa joto. Lakini wasanii wana macho yale ya kisanii, kuna vitu anaweza akaona akasema kwa nini hiki hivi, kwa nini kitu hivi. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana na tumejifunza kutoka kwao, na naamini nao pia wamejifunza kutoka kwetu. Lakini pia naamini kabisa wasanii hao wanawakilisha makundi mbalimbali. Kwa hiyo watakapotoka wataenda kueleza hasa kweli walichokiona, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa waamini pengine kama reli imeshaanza kujengwa, pengine imeshafika mpaka kutandika Dodoma. Lakini wewe mwenyewe umejionea leo na wasanii wamejionea kwamba tumeshatandika na sasa hivi tuko ndani ya jiji la Dodoma na utandikaji wa reli ukiwa unaendelea. Kwa hiyo tuko vizuri na tunawashukuru sana, tunawakaribisha na makundi mengine ambao watataka kupita kututembelea, wanakaribishwa sana kuja kuona serikali kazi kubwa ambayo inafanya kwenye kuboresha maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa.
Asante sana.
Karibu sana.
Tukiwa bado tunaendelea kukagua mradi wa reli ya kisasa ambao unajengwa hapa Dodoma. Umefika muda wa lunch na wasanii wanapata lunch. Mambo uko fresh eh?
Poa, mambo.
Mradi umeonaje? Safari hii ikoje kwako?
Kiukweli kila itwayo siku ambayo nikija katika mikoa tofauti tofauti, tangia nianze TTCL Nandy Festival na kutana na miradi tofauti tofauti ya serikali, kiukweli nafarijika sana na inanishangaza sana. Ukizingatia mwanzo tulivyoenda kwenye mradi wa meli kubwa ambayo inajengwa ya kisasa, sasa hivi tuko katika hii reli ya umeme. Ni jinsi gani tunaona miaka ijayo vizazi vyetu vitakavyo enjoy. Sisi tunakuwa tuko ndani ya history kuona maandalizi na itakavyofunguliwa, lakini hasa hasa vizazi vyetu vitakuja kuenjoy, yani kama Ulaya. Mimi nipongeze sana serikali, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada. Ni jitihada kubwa sana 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 kuona kwamba miradi inafanyiwa kazi, na especially hapa tuliambiwa kwamba hamna mambo ya mkopo. Yani ni hela inatoka cash na watu wanalipwa na mradi hausimami, unaenda kwa kasi ili umalizike. Pongezi kwa wananchi kwa ajili ya kulipa kodi. Kodi matokeo yake yanaonekana. Tuendelee kufanya kazi, tuiboreshe Tanzania yetu, tuiboreshe nchi yetu, na tuwe wazalendo. Yeah.
Umepata lunch ya Kituruki, unaonaje chakula cha
Wametisha.
chakula ndo mara ya kwanza?
Ndio mara ya kwanza sijategemea kama Waturuki wana testi fulani ambayo inafanana na Tanzania kidogo. Lakini sosi yao hapo kidogo wameweka kama tambi kwa mbali hivi. Unaona vikitu kitu.
Sport, tukutane baadaye kwenye show.
Asante.
Bless. Lakini haikuwa peke yake, alikuwa pia na Pili. Pili, mambo mzima.
Poa. Mzima kabisa.
Hivi Pili nao ngoja unapanda kwenye stage ni?
Kuna surprise nyingi huwezi jua. Kwa hiyo cha kwanza tu niseme nimekuja kumsupport yeye. Ni marafiki, alafu pia ni mwanamke na anafanya kitu kizuri na amependelea sana wanawake Dodoma. Kwa hiyo we are here to support yeye. Alafu pia kuna surprise nyingi huwezi kujua, mnaweza mkaniona niko pale na mimi nimepanda natoa ngoma yangu mpya.
Naimba?
Mimi naimba, mimi nikiimba hapa mnaweza mkachanganyikiwa. Yes.
Unaweza kuachana vichekesho sasa.
Vichekesho siwezi kuacha kwa sababu ndio kitu ninachokipenda. Hivyo vingine katika hali ya msanii kujitafuta. Yeah.
Vipi lakini chakula cha Kituruki?
Chakula cha Kituruki ni kitamu, ni kizuri. Pia nimeenjoy tour, nimejifunza vitu vingi. Mimi nilikuwa na hofu kwenye swala la umeme kwa sababu unajua mambo ya mradi tena natumia umeme. Nikaa najiuliza sasa kwenye mambo yetu ya umeme kukatika na kurudi inakuwaje, lakini wametutoa hofu, wamesema kwamba wana majenereta, ma standby generator na ile nani ikiwa inatembea ina form umeme wenyewe. So everything is good and we are so proud kuwa na kitu kama hichi, mradi wetu wa nyumbani. Na pia tunapongeza pia serikali mama yetu kwamba miradi yetu sasa inaendelea kufanyiwa kazi na tunaiona, tunakuwa wa kwanza kushirikishwa. So I'm very grateful and happy to be here today.
Tukutane kwenye show.
Yeah.
Hii hapa ni Ayo TV na reporting kutokea hapa Ihumwa Dodoma kwenye mradi ambao ni wa treni ya kisasa ya umeme, ikiwa ni hatua ya pili kwa ambayo inaanzia kuanzia Morogoro, Dodoma, Singida. Asante sana kwa time yako. Niko na Cartoons. Cheers.